Anaitwa Jelly wa Rhymes akiwa na Ray C akiwa na AT, bonge moja la dude lililowahi kutokea likiitwa Mama Ntilie. Kwa Mama Ntilie twaenda kula.
Eh.
Kunaokoa sana maisha ya wengi, especially wale ambao wako kwenye mission town.
Ah, sana.
Upo kwenye harakati, ukiona kibanda cha Mama Ntilie basi utazama mule asubuhi, utapata chapati zako na maharage na chai ya rangi, au utapata vitumbua, utapata maandazi na chai na maharage, au supu, inategemea na mama ntilie mwenyewe vipi. Utapata supu kidogo pale au utapata supu ya mapupu, inategemea. Kwa mama ntilie hapo.
Naam.
Tarehe 2 mwezi wa 3 2023, siku nzuri ya Alhamisi. Mpoki upo?
Nipo. Unavyosema siku nzuri tuangaliane usoni. Mila mi nipo.
Upo eh?
Mm.
Oscar Roman Shirima.
Nipo, niko vizuri.
Tupo.
Siku nzuri kwako Naumani.
Siku nzuri Alhamisi.
Kweli?
Hii Alhamisi nzuri kabisa.
Sawa.
Mi naitwa Dina Marios. Bwana, leo
Eh.
Eh.
wakati nawaza tukate kiu na goma gani, story nilokutana nayo inaweza ikafanania kidogo kwenye umomo kwenye kula kula,
Eh. Mm. Mm.
Mm.
kwa sababu ukiacha mama ntilie tuna wale wauza vibanda vya chipsi.
Ndio.
Sana.
Unapata zako chipsi rojo pale la zege rojo, vimishikaki pale,
Mm. Wanawekaga samaki siku hizi.
kuku kibua.
Eh.
Umeona? Lakini pia kuna wengine wameongezeka sasa hivi, wana vitu vingi, hadi nyama za kuchoma wanaeka, ukitaka mbuzi, ukitaka shawarma, ukitaka juisi ya mua, wanamua pale, unakamuliwa, unatiwa na ndimu kidogo.
Eh. Eh.
Ah, mambo matamu.
Eh. Na ukifika lazima ukamuliwe, mua lazima ukamuliwe, kuna tende.
Umeona? Sasa leo nimepita sehemu fulani nikaoda kuku. Vibanda kama hivyo hivyo.
Mm.
Ona kila kitu mpaka vyakula vya kawaida, wali, maharage, nini. Sasa yule mhudumu nilimwagiza, nikamwambia mimi niletee kuku bila chipsi na kuku wangu akauke vizuri.
Mm.
Ni kuku sekela. Sekela na kawaida kupakua pakua rangi.
Mm.
Naam.
Ukiletewa take away, si unamwona mwekundu unahisi kaiva, kumbe rangi tu.
Mm.
Ndani damu damu.
Kwa alivyoniletea na vile vitu vingine sijui ukwaju, pilipili, nikamfungua kumkagua ili nione kama kakauka.
Mm.
Yule mdada mhudumu akaniambia, dada unakagua kama katimia? Yaani kwa maana
Kama vipande havijapelea.
nikamwambia kwa nini? Akasema watu wengine wanakaguaga kuangalia kama paja lake lipo, shingo ipo, kipapatio kipo, kidari kipo. Nikamwambia mimi nilikuwa naangalia tu kama kakauka vizuri. Akasema he, mwenzangu kuna watu wengine huwa wana tabia ya kuwatuma madereva bodaboda kuwanunulia kuku, mbuzi hapa.
Mm.
Lakini mtu anakuja kutulalamikia kwamba sisi hatujatimiza nyama.
Eh.
Nyama haijatimia, paja lake halijatimia. Kumbe wale mabodaboda wanaowatuma wale wanakula.
Nao wanapenda kula vizuri.
Wanakula. Akasema kuna mama mmoja huwa anamtuma bodaboda. Sasa sisi ndo tumemjua juzi kati hapa. Akimtuma boda boda akija hapa anaagiza kuku nusu na chips. Pale anapokata mkataji pale. Si ndo kashamchukua kuku kamkausha kausha kidogo, anamweka
Mm.
Mm.
hapa kwenye kibao hivi, anakatakata ka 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 kata kipapatio sijui shingo nini nini ili amfunge vizuri kwenye foil.
Mm. Mm.
Kwa yule boda anakuwa kasimama pembeni anaonja.
Na muuzaji anajua boda ndo mmiliki wa kuku.
Anajua ndo mwenye kuku wake.
Hajui kama katumwa.
Kwa boda anachukua paja anakula pale pale kasimama. Huku anafungiwa.
Tena unaweza kukuta hadi mkwala anapiga, mbona hajakauka vizuri?
Umeona?
Eh.
Kuna ili paja na hiki kisehemu cha hapa, kile kinyama cha hapa kile.
Mm.
Mm.
Ile
Vinaunganikaga vile.
anachukua na hicho anakula. Mwenyewe anajua ndo mwenye kuku wake, anafungiwa vizuri. Sasa yule mama kumbe akaa na recall, mbona kila nikila kuku wa pale siku hizi hatimii, kila leo ili eneo halipo.
Atimi. Ndio.
Na kuna namna huwa wanakataga paja linaunganika na ile hiyo nyama ambayo mimi naizungumzia, kishtobe kile.
Mm. Kinaitwa kishtobe kile. Mm.
Mbona hakitimii? Sasa yule mama siku hiyo akataka tu kwenda kwa wale watu kuachana, lakini akamtuma bodaboda.
Eh.
Bodaboda alivyoenda, yeye akaja nyuma taratibu na gari yake, akapaki upande wa pili. Kwa hiyo boda akafika pale akakatiwa kuku wake. Sasa mama akakuta ile process ya boda kuonja ishapita.
Eh. Boda kawai.
Akamwambia uko wapi? Niko hapa. Akamwambia vuka upande wa pili. Mama niletee niko na gari upande wa pili.
Niletee.
Kwa hiyo akavuka. Mama akafungua kuku wake kakagua. Paja na hiyo sehemu haipo.
Kishtobe. Hamna.
Mama akashuka sasa akasema leo nimewakamata. Wezi wangu wa kuniibia paja la kuku mimi wananifungia vitu havijatimia.
Mm. Kashuka mama.
Mama akashuka huyo, kafika kwa
Mama enda kutafuta mchawi nani sasa?
kutafuta mchawi nani. Akafungua kabisa, na nyinyi mimi nataka niwahame. Kila nikiagiza hapa nikimtuma boda mniletee kuku wangu nusu, anakuja hana paja na hilo ungio lingine la chini ya paja hapa.
Ana paja. Eh, eh, eh.
Kwa nini? Akasema huyu kijana anakujaga hapa.
Hiyo kama sisi kwetu tunaitaga kota. Hiyo eneo lingine hilo.
Akija hapa Anasimama hapa tunamkatia katia kuku wake, anakula paja lake, anakula na hiyo sehemu nyingine. Sisi tunajua ni kuku wake, kumbe mama ndo unamtuma. Wewe sema. Kijana anaona haya tena. Mama ndo akaambiwa ndio hivyo. Ndio maana namtumaga hata mbuzi. Nikituma posheni ya mbuzi eti mimi.
Do.
Nikituma posheni mbili zinakuja 1.5. Mama kalalamika. Yule dada ndo akasema uko mnavyowatumaga maboda, nyama wanadokoa.
Boda boda naye kachoka kunuka petroli na anataka vitu vitamu.
Maboda boda vipi?
Baadhi yao.
Eti Oscar boda vipi?
Tuko vizuri.
Jioni ya leo.